Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kuwa bado tuko pamoja na mnaendelea kuzifuatilia updates za Dream TV muda wowote mahala popote ambapo mnakuwa mmechill, lakini pia mnakuwa mnatumia vile ambavyo vinawawezesha nyie kuweza kuingia huku na kusikiliza story kadha wa kadha ambazo tunaziweka hapa kupitia Dream TV. Sakata kubwa ambalo linaendelea Bongo kwa sasa ni la GeorDavie pamoja na Goodluck Gozbert, lakini ishu kubwa ni ishu ya Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alipewa kama zawadi. Sasa naomba nikurejeshe nyuma kidogo kwenye moja kati ya mahojiano ambayo alishawahi kuyafanya Nabii Mkuu GeorDavie kuhusiana na hiki ambacho baadhi ya Watanzania wanaendelea kukiamini ya kwamba huenda akawa ni miongoni mwa wale watumishi ambao inasemekana ya kwamba yuko Freemason na vitu kama hivi hapo. Sasa kwenye moja kati ya interview ambazo alifanya na kituo cha ST Bongo, Nabii Mkuu GeorDavie alizungumzia miongoni mwa vitu vibaya ambavyo alishawahi kukutana navyo ama anaendelea kukutana navyo katika maisha yake kwa takriban miaka 45 ambayo ameishi kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na changamoto kubwa ambayo GeorDavie aliweza kuieleza kupitia mahojiano hayo ni kwamba wapo watu ambao wanaamini ya kwamba yeye ni mchawi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba yeye ni Freemason. Sasa jibu ni nini? Jibu ni la sha, sio kweli ya kwamba yeye ni Freemason na vitu kama hivyo. Mjadala huu umeibuka baada ya Goodluck Gozbert kuchoma gari, lakini pia na kutoa ufafanuzi kuhusiana na yale ambayo alikuwa akioteshwa na Mwenyezi Mungu ama yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akimtokea na kuweza kumuelekeza kuhusiana na hilo gari ambalo alipewa kama zawadi kwenye madhabahu ya GeorDavie. Pengine kauli za Nabii Mkuu GeorDavie ndio zimekuwa zikifanya baadhi ya watu kutomwamini sana, kwa sababu kwenye moja kati ya kauli zake ambazo alishawahi kuzitoa ni kwamba unapotoa kitu na wewe tegemea kitu ambacho utakipata kutoka kwa huyo mtu ambaye umempatia hicho kitu. Pengine hizi ndizo ambazo zimekuwa ni kauli tata ambazo alishawahi kuzitoa. Kwa hiyo watu wanajaribu kufufua vile ambavyo vilikuwa vimepotea masikioni mwa watu ama vilikuwa vimesahaulika, kwamba huyu nabii alishawahi kusema hivi kwamba unapotoa tarajia pia na wewe kuweza kurejesha, lakini unakirejesha kwa kipi? Wengi wakaibuka na kusema ya kwamba amekuwa akiiba nyota za baadhi ya watu ambao wamekuwa akiwatumia, akiwapa magari na vitu kama hivyo. Lakini Goodluck Gozbert yeye lile gari ambalo alipewa amelichoma moto, na baada ya kulichoma moto ndo mijadala ikazidi kuwa mipana huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda pengine alivyopewa lile gari ndo siku ambayo nyota yake iliweza kuchukuliwa na vitu kama hivi hapo. Sasa mengi yanaendelea kutokea kwenye kodi ya +255. Wapo ambao wanamuona Goodluck Gozbert kafanya kitu cha ajabu sana, especially baadhi ya watu maarufu nchini Tanzania. Sasa sawa, Nabii GeorDavie alizungumza na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni vibaya ishakutana navyo ni watu kumuhisi yeye ni mchawi, lakini pia watu kuhisi kwamba yeye zile nguvu ambazo amekuwa akizitumia kwa ajili ya kuweza kuponya watu, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu, kuwatoa katika matatizo yao, basi huenda akawa ana ufrimason ndani yake na vitu kama hivi hapo. Bana, baadhi ya watu wameonekana kumuelewa tofauti Goodluck Gozbert, lakini pia naomba nikupitishe kwa post ambayo ameiweka Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram kwa siku ya leo. Mwijaku ameandika hivi: aliye karibu na huyu kijana amsaidie haraka sana, afya ya akili huwa inaanza hivi, kama anaongea na Mungu ipo siku atasema amekula na Mungu chakula na kuja kutuambia ameambiwa atuangamize sisi haraka sana. So hii ni posti ya DC Mwijaku ambaye pia aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Maoni ya watu yamekuwa mengi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanamuona kama Goodluck Gozbert hayuko sahihi na pengine huenda akawa na changamoto zake binafsi, na wengine wameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba imani tena kwa Goodluck Gozbert haipo. Sasa hili limekaaje? Hili ni kutokana na kwamba wakati yanamtokea haya yote, pengine alishindwa kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mapito yake ambayo anayapitia, na hatimaye akaamua kuchukua maamuzi ambayo pengine pia ni ya Ni ya kumshangaza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile kitu ambacho alikichoma moto alikuwa na uwezo wa kuweza kukiuza na kupeleka ile fedha kwa watoto yatima kwa ajili ya kuweza kuwapatia misaada ama watu wasiojiweza pia. Wewe pointi yako iko wapi ama nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye ardhi ya 255? Hii ni Dream TV, lakini la msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare taarifa zetu ambazo tunaendelea kukuwekea hapa hapa Dream TV. Tukutane Insta, X pamoja na TikTok.